Tumemwaga kwa vizuri na wengine tutawaaga kwa vizuri vile vile, umeona bwana. Lakini masuala kwamba kwa usajili wa Simba sasa hivi masuala ni ya viongozi. Tarehe 28 ndio tutajua wachezaji gani na wachezaji gani tuliwapata kwa usajili. Masuala ya Morrison, Morrison ni mchezaji wetu mpaka mwezi wa 8 amalize ligi nini mkataba wake kucheza kwetu sisi, alafu baadaye amue kokote klabu yote itakwenda aende tu.
Leo ilikuwa ni mechi za kumwagilia moyo kama ambavyo msemaji wenu alisema. Vipi ile burudani mmeipata haswa au kuna kitu ambacho kilipungua siku ya leo?
Hakuna chochote, mpira ulikuwa mzuri, burudani nzuri, umeona bwana. Na sisi na Simba ni wanachama Simba na wapenzi wa Simba, unaona tunaipenda timu yetu, umeona bwana, hatuwezi kwamba kuiacha timu, umeona bwana.
Unadhani kuondoka kwa Pascal Wawa kutakuwa kuna pengo lolote ndani ya klabu na kufanyika?
Hakuna pengo, hakuna pengo lolote, kwa sababu viongozi wa wao na wanajua kwamba mchezaji huyu na mchezaji huyu na mchezaji huyu, wao wanajua wenyewe.
Kushindwa kwa Simba kutetea ubingwa wake, yes, moja ya sababu kubwa inaweza kuwa ni Simba ilijikita zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko ligi hii ya ndani.
Hapana, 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 hapana. Safari hii tumekosa ubingwa kutokana na hayo majeruhi ya wachezaji wengi sana. Mpaka hivi sasa hivi nakwambia ni wachezaji wengi bado ni wagonjwa.
Kuna watu wanahisi kama Simba wanaanza kutengeneza timu sasa tena kuboresha timu.
Ni kutengeneza timu sasa hivi, lazima tutengeneze timu kwa mashindano ya kimataifa, mashindano ya nyumbani ya ligi, tupate kuwa na timu nzuri, tupambane.
Asante.
Sawa, asante.
Asante.
Amechukua shirikisho kikombe mara mbili au mara tatu au amecheza fainali. Klabu bingwa achukue mara moja au acheze fainali. Ndio kocha ambaye sisi sasa hivi tunamhitaji. Kwa sababu hatuhitaji kurudi nyuma, tunahitaji kwenda mbele. Hatuhitaji kocha anayekuja atengeneze CV hapa Simba ili atoke akachukuliwe sehemu nyingine. Tunahitaji kocha aje atuletee CV sisi wana Simba. Yaani aje kocha mwenye uweledi ambao sisi Simba tutapata ile CV kwamba huyu kocha ni kocha mzuri, alikotoka akafanya 1 2 3, ambapo sisi sasa inabidi atupeleke mbele. Na hao makocha Afrika wapo. Bosi wetu tumemwambia, bosi kasema anavunja kibubu kwa ajili ya kocha. Yaani achana na wachezaji, kwa ajili ya kocha anavunja benki. Kwa hiyo msishangae, nawapa tu dondoo, nawapa dondoo. Msishangae kumuona Pitso Mosimane hapa. Yaani wewe msishangae. Kwa sababu tuna malengo makubwa. Tuna malengo makubwa. Sisi hatusajili kwa kukomeshana na Yanga. Sisi hatusajili kwa sababu ya ligi kuu. Sisi tunasajili na kufanya kila kitu kwa ajili ya kimataifa. Simba sasa hivi ukienda kwenye mitandao yote, ukizungumzia Instagram, Twitter, ukienda YouTube, Simba tunaongoza kila sehemu. Kwa nini tunashindana na mtu? Juzi tumeanzisha mchakato ambao umeanzisha Azam. Nani zaidi? Mwenzetu kajitoa. Unaelewa, baada ya kuona kwamba forum imekuwa kubwa sana, watu wanakuja kwa hali ya hatari sana. Simba hawajawahi kufeli kwenye tukio lao wanaloamua lolote, hawajawahi kufeli, hawajawahi kufeli kabisa. Tena nimemwona mtu mmoja anazungumza, oh, inawezekana vipi mchezaji mkataba wake umeisha, wao wanasema amemuuza. Ngoja niwaambie kitu kimoja, Lali Bwali ana mkataba wa miaka 3 she. Sawa, ana miaka 3 katumikia miaka 2. Kwa hiyo bado yuko ndani ya mkataba wa Simba. Unaelewa? Katoka kiheshima na kaaga kiheshima. Na nikuhakikishie Lali Bwali anakwenda atakiwasha. Mfuatilie, sisi tunafuatilia wachezaji wetu, anakwenda atakiwasha. Huyu anayemng'ang'ania nafikiri mwenyewe anaijua Simba ilivyo, kwa sababu tetesi mimi ninazo. Amewaomba viongozi wa Simba at least, kwa sababu kuna hela fulani alikuwa anaitaka, hela nyingi kidogo. Viongozi wa Simba wamwambia hatuwezi kukupa hii, tutakupa hii, cheza. Unaelewa? Yeye kwa kufikira zake na kwa kudanganya, kwa sababu ile hela imeongezwa mara mbili ya kule alikuambiwa, huku anaanza kuleta ujeuri, anataka kwenda kule. Sisi hatuna shida naye. Mimi ni mtu mmoja wapo niliyomshuhudia pale akiwafukuza watu na bisibisi. Mimi ndo niliochukua simu yangu mkononi kumpigia Ahmed Ally usiku, kumwambia bwana, huyu mchezaji 1 2 3 yuko Chang'ombe. Baadhi yenu waandishi wanajua niliwapigia simu mimi. Unaelewa? Na kuambia huyu mchezaji yuko, sisi hatumuhitaji. Kama kuna shabiki anakuambia Morrison tunamhitaji, amchukue ampeleke nyumbani kwake akaoshe vyombo. Sio kuchezea Simba. Simba hatuhitaji wachezaji waliokuwa wana utovu wa nidhamu. Unaelewa? Sasa hivi Simba tunahitaji wachezaji matured, tunahitaji mchezaji mwenyewe anajielewa. Hii timu sasa hivi sio timu ambayo unaweza kumchukua mtoto wa mjomba wako kwa anacheza chandimu ukamleta hapa. Hii timu sasa hivi tunahitaji mchezaji anayekuja, CV yake tu ionyeshe kwamba huyu mchezaji mzuri. Sasa hivi tunahitaji wachezaji wenye ushindani na klabu bingwa. Sasa hivi tunahitaji wachezaji wenye ushindani na mechi za kimataifa. Sio mnatuletea wachezaji wanatoka huko wanakuja hapa wanakuja kutimbanga timbanga kama amekanyaga funza. Hiko kitu kwetu sisi hakipo. Wataenda huko upande wa pili, watachukua, watashindana. Sisi hatushindani na wao. Sisi tunashindana kimataifa.
Asante.
Asante.